Habari, karibu katika channel yetu ya Kings Herbal TV. Ni channel ambayo inahusiana na mambo ya afya kwa ujumla pamoja na tiba mbadala kwa ujumla, tiba asilia. Leo tumekuandalia darasa kwa ajili ya matatizo ya watu ambao wanakosa choo. Hii ni dawa leo tunawafundisha namna kuandaa dawa ambayo ni simple kabisa, inaweza kusaidia kuondokana na matatizo ya kukosa choo. Na tatizo la kukosa choo limekuwa ni sugu kwa watu wengi kwa sababu watu wengi tumekuwa hatuzingatii namna ya ulaji bora. Hatuli mboga za majani kwa wingi, lakini pia hatunywi maji ya kutosha. Kwa hii inapelekea moja kwa moja watu wengi kuweza kupata tatizo la kukosa choo, lakini pia watu kuugua maradhi kama vile ya ngiri au chango la uzazi. Hii inapelekea kwa namna moja au nyingine watu kuweza kukosa choo. Sasa leo nimekuandalia uweze kuandaa tiba ambayo inaweza kusaidia kabisa kumaliza tatizo lako la kukosa choo. Hii ni dawa simple inaitwa Sanamaki. Ni dawa ya asili na watu wengi wamekuwa wakitumia. Kwa hiyo ni simple katika kuiandaa. Kwa kama unavyoona ni dawa ya asili, umeona ni iko mfumo wa unga kama unavyoiona hapa. Kwa hiyo maandalizi yake ni simple. Kwa hiyo unapoenda sokoni kwenda kuulizia dawa, ulizia nahitaji dawa ya sanamaki. Kwa hiyo ambaye anahitaji dawa ya sanamaki, kutakuwa na ya unga na ya majani. Sasa hii iliyo hapa ni nilionayo mimi ni ya unga. Kwa hiyo ipo mfumo kama unavyoona, inakuwa na rangi ya kijani. Kwa sasa katika matumizi yake unatakiwa uchemshe maji. Kisha chemsha maji yako yachemke sana, kisha chemka sana utaweka kwenye kikombe kama hichi, ujazo wa robo lita, au kama una chombo chochote cha ujazo wa robo lita utaweka kama hivi. Haya ni maji ambayo nishachemsha, yamekuwa ya moto sana. Kwa hiyo namna ya kuiandaa, utachukua vijiko viwili. Nafikiri unadhani unaona inavyochemka. Kwa hiyo utaiandaa kuikoroga. Ni rahisi sana katika kuiandaa dawa hii, haina uzito wote dawa hii unapoiandaa. Kwa hiyo utaiona ipo mfumo kama wa maji hivi. Unatakiwa uchemshe maji yako yawe ya moto sana. Maji yako yawe moto sana, alafu utatia kwenye ujazo wa robo lita. Utatia vijiko vyako viwili hivi vya chakula. Lakini kama una kijiko kidogo cha chai, utaweka vijiko vitatu vidogo vya chai katika maji ya ujazo wa robo lita. Kwa hiyo baada ya hapo dawa yako hapo inakuwa iko tayari. Kwa hiyo utaiacha kwa muda wa dakika 5 dawa iweze kuiva. Kwa hiyo utaiacha kwa muda wa dakika 5 dawa yako iweze kuiva. Kwa hiyo kishaiva dawa yako, matumizi yake ya hii dawa, kwanza kwa watu wenye tatizo la bawasiri, kama mtu mwenye tatizo la bawasiri au hemorrhoids au tunasema mgoro, dawa hii haimfai kutumia, kwa sababu dawa hii inapelekea kama una uchafu mwingi tumboni, dawa hii unaweza ukaendesha sana. Kwa hiyo kama mtu ana bawasiri inaweza ikamletea ikamwongezea tatizo. Kwa mtu mwenye bawasiri asitumie dawa hii. Lakini pia yule ambaye mwenye ni mzee kabisa, dawa hii pia asiitumie. Na watoto chini ya miaka 2 pia dawa hii wasiitumie. Kwa hiyo matumizi yake, unatumia kikombe kimoja hichi. Utatumia kikombe kimoja hichi mara moja kwa siku. Na dawa hii unapendekezwa utumie wakati wa jioni au unapokwenda kulala, ndio dawa hii utumie. Kwa hiyo utatumia kikombe kimoja hichi mara moja kwa siku, usizidishe. Kwa hiyo utatumia wakati wa jioni unakwenda kulala. Kesho tena asubuhi ukiamka, jioni tena utatengeneza tena dawa yako kama hii utatumia.
Hakikisha unatumia vijiko viwili kwenye maji ya robo lita mara moja kwa siku, na uhakikisha unatumia wakati wa jioni. Na ukiitumia dawa hii kama umeamka asubuhi na ukiwa unaendesha au ukiwa una flush tumbo lako na kuondoa uchafu tumboni, basi utatakiwa unywe maji mengi. Kwa hiyo ukiwa unaendesha utatakiwa unywe maji mengi kwa wingi. Kwa hiyo utakunywa maji mengi kwa wingi ili kuweza kurudisha yale maji ambayo yamepotea. Nafikiri somo langu ni rahisi na umelielewa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment video zangu, na pia usisahau kubonyeza kengele hapo chini ili uweze kupata update mbalimbali za video zangu. Kwa hiyo shukrani sana na asanteni sana.